Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni kwenye alama hii, unaona nyekundu hapo, bonyeza neno subscribe, kisha ukabonyeza na hiyo alama ya kengele iliyoko pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu hizi na nyinginezo nyingi kemkem kibao za kimichezo, zinakuwa zinakufikia popote ulipo duniani. Cha kufanya ni kusubscribe tu na kuweza kubonyeza alama ya kengele bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka kwenye viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara. Safari hii anakuambia kwamba anakwenda kulitafuta kombe lingine la 5 la msimu huu. Kumbuka Simba pia anashiriki mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho, hatua ya robo fainali inamsubiri tarehe 17 ya mwezi huu, au ukiweza kushuhudia akiweza kumwalika Orlando Pirates, pia atakuwepo na VAR. Ukiachana na hivyo, kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sport Club, leo hii mnyama alikuwa uwanjani hapa, nazungumzia kule mjini Moshi, ukiweza kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiweza kuendelea kwa raundi nyingine. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi alikuwa bado hajacheza mchezo mmoja, alikuwa amecheza michezo 18 na mchezo uliopita alicheza dhidi ya Coastal Union akaweza kupata mabao 2-1. Sasa safari hii ameweza kukutana na Polisi Tanzania kule Moshi, mchezo ambao umeweza kupigwa majira ya saa 10 na kuweza kutamatika dakika 90 za mwamuzi, ukiweza kushuhudia Simba Sport Club wakiweza kutoka sare ya 0-0 na klabu hii ya Polisi Tanzania na kuweza kuzima zile ndoto za wekundu wa Msimbazi kwa mashabiki ambao walikuwa wanaamini kwamba bado kwenye safari ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ipo, japokuwa nafasi bado ipo, lakini nafasi yenyewe iliyopo ni kumuombea mabaya adui, na wakati mwingine adui unaweza kumuombea mabaya alafu bado tu akazidi kupepeta na shughuli zake. Sasa ukiachana hivyo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara nimekusogezea hapa kuanzia nafasi ambayo nazungumzia ile nafasi ya muhimu kabisa, zile top 4, yani nazungumzia nafasi 4 za juu ambazo ziko sasa hivi. Ukiachana hivyo, Polisi Tanzania ameweza kushika nafasi ya 8 akiwa na jumla ya alama 24, akiongeza alama moja na kuweza kufikia idadi hii ya nafasi ya 8. Kuturudi kwenye nafasi ya 4. Nafasi ya 4 yupo Namungo akiwa na michezo 19 akiwa na jumla ya alama 26, huku nafasi ya tatu yupo Azam FC yeye akiwa amecheza michezo 19 akiwa na jumla ya alama 28. Nafasi ya pili yupo Simba Sport Club, mnyama Simba amecheza michezo 19, ameweza kushinda michezo 12, ameweza kudraw michezo 5 na kufungwa michezo miwili akiwa na jumla ya magoli 23 ambayo ameweza kuyafunga na magoli ya kufungwa yakiwa ni 7 akiwa na alama 41. Unaweza kuona shughuli iliyopo kweli kweli. Huku unazungumzia Young African, mabingwa wenyewe hawa ambao wanalifukuzia kombe hili la 28, wana michezo 19, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo 3, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa na magoli 33 ya kuweza kufunga, wakiwa na magoli 5 ambao wameweza kufungwa, wakiwa na alama 51. Tofauti ya alama zilizopo hapa ni alama 9 mpaka sasa hivi ambazo anazidiwa wekundu wa Msimbazi, na michezo ambayo imebakia ni michezo yenyewe ya kupangusa kweli kweli. Unafahamu mchezo mgumu ambao umebakia kwa Young Africa ni mchezo kati yake na wekundu wa Msimbazi na dhidi ya Namungo, ndio utakuwa ni michezo migumu kwa nafikiri kwa Young Africa, lakini kwa mnyama Simba yeye bado na kipute na Azam FC na wengine kibao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.